Muhadhara unwani yake unasema tutumie vizuri akili zetu. Akili ni katika neema moja katika neema muhimu za mwanadamu. Mwanadamu ana viungo vitatu. Picha ya mwanadamu ni kama vile kompyuta yako au laptop yako. Laptop ina hardware na software, si ndio? Sasa kuna zile software, hardware tunazijua, mikono, macho, hizi ni hardware ziko nje, lakini software kuna vitu vitatu muhimu, ndio usipozichunga vizuri zinakuharibia lengo lako uliloletwa ulimwenguni, linakupotezea maisha yako. Vyombo hivi, chombo cha kwanza ni akili, chombo cha pili ni moyo, chombo cha tatu ni nafsi. Nafsi ndiye yuko juu, ndiye anayepeleka habari kwa moyo, na moyo ndiye mfalme anayeamrisha askari wake aanze kutoa huduma. Nafsi kazi yake ni matamanio, inatamani hiki na kile na kile, lakini nafsi mara nyingi haitamani mazuri. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahim. Nafsi mara nyingi inatamani mabaya, na ndio utakuta mwanadamu katika mabaya anagharamika, lakini katika mazuri anakuwa mgumu, hata ya mazuri ya bure hayawataki. Umbile la mwanadamu katika mabaya aweza kutoa mpaka hela yake ili ajikusanyie, ima ni baya katika dini yake au baya katika dunia yake, litamharibia taimu yake, hilo aweza kugharamika. Lakini mazuri pengine ya bure pia mwanadamu anajikataza, kwa sababu nafsi inapenda maovu. Na ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, huffatin naru bishahawat wa huffatil jannatu bilmakarih. Moto huffat bishahawat, moto umezungukwa na matamanio, yale mambo ya kukupeleka motoni ndiyo nafsi inapenda, lakini yale mambo ya kukupeleka peponi nafsi inachukia. Ni kweli si kweli? Hapa msikitini twalipia kusali na hatulipii bure, si ndio? Lakini 95% tutakuja hapa baada ya kuitwa. Lakini mpirani twangojea boli ianze au twaitwa? Naam, kuna mpira sijui Yanga Simba yacheza, tutangojea ianze? Naam, wengine siku hiyo wanasusia hata kula, au sio? Saa 4 yuko ndani, asema timu yangu, na yeye hata kumiliki paka hawezi, lakini ana timu. Akaambiwa paka huyu mlishe tu kila siku yamshinda, lakini asema timu yangu tumenunua mwaka huu. Umenunua nini wewe? Baiskeli una usema nanunua mtu. Tumeelewana? Sasa nafsi msikitini ni mwito ambao haujapatikana ulimwenguni. Waambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoo ufaulu, lakini twaenda kuchelewa, pengine mpaka adhani na mara nyingine mpaka imamu ataanza kuswalisha, unafika raka ya mwisho na hakuna gharama yoyote tena, sehemu nzuri hata ya kwako nyumbani haifiki.
Tumekaa hapa murtahin, si ndio? Ni kapeti zuri, hewa si ndani, wewe hata feni kwako huna, lakini utangojea mpaka raka ya mwisho ndio utoke kwenye kibanda chako, kwa sababu nafsi haipendi janna. Lakini kule kwengine unakwenda kusubiri kwa masaa. Nadhani yatosha huu mfano, si ndio? Inaeleweka. Sasa hii nafsi ina tabia ya kutamani hiki na kile, lakini mara nyingi pasenti kubwa ya nafsi inatamani mabaya, haitamani mazuri. Lakini nafsi ikishatamani inamwambia moyo, aya, mimi nataka hiyo. Moyo ndiye mfalme wa mwili wote. Ala likulli malikin hima, ala inna hima Allah maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Allah ni makatazo yake. Sasa huyu moyo na yeye akisha kuamrishwa atakachosema ni lazima atiiwe, ndiye mfalme na viungo vyote. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil qalbi mudgha idha salahat salaha alqalbu kullu wa idha fasadat fasada alqalbu kullu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa mwanadamu kuna kijiungo kimoja, kijinyama kimoja kidogo sana, lakini ndiye mfalme wa mwili wote. Kijinyama hiki kikitengezeka kikawa kizuri, na mwili wote wa mwanadamu utakuwa mzuri. Kijinyama hiki kikiwa kibaya, kikiharibika, na mwili wote utakuwa mbaya. Si kengine ni moyo. Moyo wako una uwezo wa kuamrisha. Nafsi imependa, moyo inaambiwa na nafsi, nataka hili. Sasa kwa kuwa ni mfalme, anatoa amri, amri inakwenda kwenye akili, mimi nataka hili. Akili ndiye master planning. Sasa nitalifikia vipi? Akili ndio itatengeneza mbinu ya kufika katika lile ambalo nafsi inafanya nini, inapenda. Ndio pale jamaa bwana ana akili kweli, mimi sikujua kama ataweza bwana, kijamaa kichwa. Sasa kwa kuwa hivi viungo vitatu vinasaidiana na ni viungo hatari katika maisha ya mwanadamu, Allah akaviwekea vidhibiti mwendo ili zisiweze kukufikisha pabaya. Akaipa akili chombo chake ni elimu, wama yaqiluha illa alalimun, hakuna watakaofahamu vizuri na kuelewa vizuri haki ila wale wasomi. Kiasi utakavyoiongeza elimu kwenye akili yako, wewe ndio utaiona barabara mzuri. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Elimu ikaekwa ndiyo kidhibiti cha akili, kwa maana kwamba hii akili ikikosa elimu, uzuri wake na kufanya kazi kwake itakupeleka pabaya, lakini elimu ndio itamlekeza. Moyo ndio unaoamrisha, kwa hivyo una jukumu kubwa. Allah kaekea kidhibiti mwendo chake moyo ni nini? Al-iman. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Huu moyo ukitaka ukulekeze kwenye mazuri, ujengee imani mzuri. Kila imani yako ikiwa mzuri, Basi moyo utakupeleka kwenye mazuri. Moyo ukikosa imani, ndiyo pale utafanya vitu mpaka watu tumzima bwana afanya vitu ba kitoto sana. Sio kitoto, hana kitu, hana kidhibiti. Lakini nafsi nayo yenye kumshawishi moyo, Allah kaiwekea kidhibiti chake, attaqwa. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ndiyo dua ya Mtume utaikuta katika mambo ya akili, kwamba elimu, akili yataka elimu. Dua ya Mtume, wa qur rabbi zidni ilma. Kwa kuwa moyo unataka imani, dua ya Mtume, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma arzuqni imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a. Unakuta dua hizi za Rasulullah zinaulenga moyo ubaki thabiti katika imani. Na kwa kuwa nafsi inataka kulindwa isilekeze kwenye machafu na maovu, ni dua ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ati anfusana, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Viungo hivi vitatu hakuna njia zikuweke salama isipokuwa uzipatie vitu hivi vitatu. Tuko pamoja jamani? Naam. Nikiuliza mweza kuzirudia? Naam. Nafsi ijengwe na takwa, moyo ujengewe imani, akili ijengewe elimu. Ushamaliza kazi. Bila ya haya mambo matatu, basi wewe uko hatarini, kwa sababu hivi vyombo vitakulekeza sipo, vitakuweka kwenye dhiki kubwa, kwa kuwa zimekuwa huru, zinakukontroli wewe. Baada kuwa ni vitu vako uvikontroli, hivi vitakukontroli wewe, vitakutoa kwenye barabara. Sasa leo inshallah twazungumza chombo cha kwanza cha mwisho, kile daraja la mwisho la tatu cha chini, akili. Wanasema hizi akili ndicho kiungo au ndio katika umbile la mwanadamu, ubora wake umepatikana kwa kupewa nini? Akili. Leo wasomi humuonyesha mwanadamu ni katika wanyama tu, ana ushirikiano mkubwa na wanyama, ana ushirikiano mkubwa na wanyama katika umbile lake, lakini akiitumia kwa neema ya akili ndiyo anatoka kwenye unyama. Na ndiyo wafasiri wanaifasiri aya, umbile zuri la mwanadamu, heshima ya mwanadamu ameipata kwa kuwa mwanadamu ana akili. Hata sheria ikajaliwa mwanatu taklifu yako kwenye nini? Akili. Ukiwa kichaa kuna sheria, hulazimiki kufunga. Mwendawazimu halazimiki kufunga wala kuswali kwa sababu hana nini? Akili. Kwa hivyo akili ni chombo muhimu sana, na ndiyo pia ukaona katika zile dharuriyati alkhams za dini hii, malengo ya sheria ya dini hii, katika vitu vitano vyenye kulindwa, kimoja ni nini? Akili. Uislamu ukafanya kila sababu mtu asitelekeze akili yake. Chochote chenye kukusumbua Na kuchefua akili Uislamu haukikubali kabisa. Subhanallah, Uislamu ukakataza mpaka hasira, kwa sababu hasira itafunika nini? Akili. Unapokasirika hujui unachokifanya, unaweza ukafanya kitu kibaya na ukiambiwa baadaye, wallahi wajuta, kwa sababu hasira ilikwenda kufanya nini? Kufunika akili. Sasa Uislamu kila kitu ambacho kitaitelekeza akili kwa mwanadamu haikiruhusu, kwa sababu akili yako isipofanya kama ilivyoumbwa kazi yake vizuri, wewe unatatizika na maisha yako. Utakuwa hujui haki ni nini, batili ni nini, huna uwezo wa kujua kizuri ni kipi, kibaya ni kipi, huna uwezo wa kuzalisha chochote katika ulimwengu huu. Wanasema katika Daulatul Abbasia kulikuwa na mmoja katika wale maamiri wao, fikiri ni Abdul Malik ibn Marwan kama sikosei. Alikuwa na baraza la washauri. Kwenye baraza lake la washauri kuna bwana mmoja huitwa Muhammadul Hashimi. Huyu Muhammadul Hashimi alikuwa ni mtu kichwa. Wakati akija kwenye meza ya ushauri, anakuja na rai bora zaidi, anakuja brilliant ideas anazileta kwa huyu kiongozi, ampenda sana. Kuna kipindi huyu jamaa kasizi, akawa hatoi rai yoyote kwenye vikao, huja akakaa likaondoka, hasemi chochote, hana kama mtu ambaye mbona huyu. Yule amiri akamshtukia, sema hapa kuna tatizo. Akamwita akamwambia, sivyo ninavyokujua, niambie una tatizo gani, tusirefushe mambo, una tatizo. Yule jamaa akajaribu, nieleze tatizo lako, mimi kama kiongozi wako, kipenzi chako. Akamwambia amiri, nina habari kubwa. Akasema mimi nampenda sana mke wangu. Siku moja nimekaa na mke wangu, tumetoka kwenye bustani ile Lailatul Badr, mwezi unapiga full moon ile, twazungumza na kucheka, nikamsifu mke wangu, nikamwambia in lam takuni ahsana min alqamar fa anti taliq, kama wewe si mzuri kushinda ule mwezi min albadr, basi wewe umetalikika, si mke wangu. Lugha yake anamsifu kama yeye ni mzuri kuliko mwezi, lakini unga ukazidi maji. Umeelewana? Sifa zikaenda sana mpaka akamwambia usipokuwa mzuri kuliko ule mwezi, basi wewe umetalikika, si mke wangu. Mwanamke akasema mimi nishapewa talaka, huyu ananiacha kistaarabu, si ndio? Eh? Wakakaa, mwanamke anajivuta kando kando, ile jamaa hajashtukia. Ilipomalizika ile siku zake za ida, aonekana mama afunga funga vitu vyake, ameita watu wake, nini, amwambia wewe ulinipa talaka lini? Akamwambia hujui, tarehe fulani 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 fulani. Bado sija, uliniambia mwenyewe nisipokuwa mzuri kuliko mwezi mimi nimeachika. Hivi kama mwanadamu nitakuwa mzuri kuliko mwezi kweli? Ulikuwa ukiniacha na maneno tamu tu, talaka ya maneno tamu tu. Mwanamke ndio kwao, Jamaa zi kama umeme umepotea, eh? Tumeelewana? Kila kitu kaenda off. Sasa akifika kwenye vile vikao hana ushauri, watu wanaulizwa, watoa rai, yeye akili haiko. Yule amiri akamwambia tatizo dogo, akakusanya mashehe maulama wote wa pale mjini, akamwambia hebu nipeni, kuna tatizo hili, kuna mtu ana hivi na hivi na hivi. Hakumtaja yeye tu na wale mashehe, na Muhammad al-Hashimi amekaa hapa, mwaonaje hukumu yake? Mashehe ni hawa kulipuka lipuka tu, si ndio? Wakamwambia thalathatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, kwisha. Mambo matatu hayana mzaha. Ukifanya kweli ni kweli, ukifanya mzaha ishakuwa. Madamu alisema ameshika huyo. Wakammaliza kabisa, na ile 2% iliyobakia betri nayo pia ikafanya nini? Simu zenu zikienda down betri hubakia 2%, si ndio? Sasa na ile nayo pia pap. Lakini kuna mzee mmoja katika wale ulama amekaa pembeni kule kimya. Yule akamwambia, vijana, ngojeni, tuna shekhe hapa. Shekhe, sijasikia kauli yako. Asema maana viona washasema. Ambia hapana, twataka yako. Akasema hajaachika, bado ni mke wake. Kivipi? Ametemka. Akamwambia Allah asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu kwenye umbile bora zaidi, zaidi ya mwezi, zaidi ya jua, zaidi ya nini. Allah amesema ahsan bisighati at-tafdhil, amemuumba mwanadamu kwa umbile bora zaidi. Hakuna mwezi wala jua, mwanadamu bado yuko juu. Kwa hivyo bado Muhammad amerudi 102%, eh? Tumeelewana? Akarudi kwenye laini. Ninachokusudia jamani, katika neema tulizonazo katika miili yetu kama wanadamu, ilinde sana neema ya akili. Ni neema bora sana, ni neema kubwa sana ya kumshukuru nayo Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo utakuta Qur'an wakati wote inapozungumza na mwanadamu, mara nyingi Qur'ani inatuhimiza tutumie nini? Afala yaqilun waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Tunayemuongezea umri tunampunguzia umbile, ndiyo ilivyo. Usikule vibugizi hapo nje, hizi mzee, utajenga nyumba, utajenga kaburi. Wewe una miaka 70 watumia madawa ya nguvu, si utajiua bure. Ujengi nyumba, waenda kujenga kaburi. Kubali, ukizeeka umezeeka, mambo mengine lazima afanye nini? Hauwezi umri ukaenda juu na umbile likafanya nini? Takuwa hakuna balance hapo. Maisha ni balance, ndio. Juha aliulizwa, mbona watu asubuhi wakitoka wengine huelekea mashariki, wengine magharibi, wengine. Juha akasema wangeelekea upande mmoja dunia ingefanya nini? Tumeelewana? Tumeelewana? Lazima kupatikane nini? Balance. Sawa. Kwa hivyo ni akili. Allah sema afala yaqilun, hawatumii akili, hawazifanyishi kazi akili. Mara ngapi Qur'ani imezungumzia akili, imezungumzia kufikiri? Neno la kufikiri limekariri mara 19 katika Qur'ani, mbali na maneno yanayofanana afala yatadabbaruna al-Qur'an, hawaizingatii Qur'an.
Ni huko huko kutumia akili. Allah tabarak wa taala sema, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kule kutofautiana kuumba mbingu na ardhi. Ukiangalia mbingu, kama utatumia akili utajua kuna muumba. Huu msikiti mdogo na pila ngapi na kuta za kuzuia. Mbingu saba samawati bighairi amadin tarawunaha, una mbingu saba hizi na hakuna nguzo unaoiona hapo, hakuna pila. Nani aliyezishikilia? Ni muumbaji Allah. Wa ikhtilafi al-laili wan-nahar, kubadilika kwa usiku na mchana, mara mwangaza umeondoka, giza linaingia. Hii ni dalili kuwa kuna nani? Allah anayefanya mambo makubwa. La ayatin liulil albab, la ayat ni dalili kwa wenye akili. Kwa hivyo Qur'an imekariri jambo la kwamba tutumie akili. Kama mu'min lazima akili iwe ndio kila kitu katika mwelekeo wako. Huwezi kupewa sheria kama huna akili. Sasa wanasema hizi akili zimegawanyika sehemu mbili. Akili za wanadamu kuna uqulun tartaqi, kuna akili ambazo zina kila leo zina, kwa sababu akili kila ukiitumia inazidi kufanya kazi zaidi. Mwanachuoni mmoja Ibrahim Faqi asema, Dr. Ibrahim Faqi rahimahullah asema, mwanadamu amepewa kwenye akili yake kuna folders zaidi. Kompyuta yako ina folder ngapi? Asema wazungu bwana, labda folder 100 tu, si ndio? Na mara sema imejaa bilioni 2. Kila ukiongeza maarifa inafunguka folder moja. Ina maana tutakufa na mafolders mengine hajafanya nini? Zamani tukidanganywa, sijui huku kwenu, akiwa ni mtu katika familia zile bora bora zinazojitambua, wenye vyeo fulani katika viongozi wa dini, mtoto wao akiwa na wazimu ambiwa, yule bwana muona amesoma sana bwana, kasoma mpaka akapata nini? Wazimu. We utasoma vipi ujaze folder bilioni 2? Utazijaza vipi? Elimu gani? Akili haipati wazimu kwa elimu kabisa, urongo. Atimuona jamaa kichaa, soma yule, soma mpaka kabasti. Ni tairi ikiingiza upepo ikizidi ndo wacheza na Mwenyezi Mungu. Ala, Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hii si tairi leo mtengenezwa na Mjapani bwana, hii imeumbwa na Allah. Sasa ukweli ni kwamba kila ukisoma akili yako ndio inazidi kufanya nini? Kupanuka. Akili yako ndio inazidi kuwa bora. Katika maneno niliyoyarithi kwa mzazi wangu, alikuwa kila mara akiniambia tumia akili, itumie akili ndio itafanya kazi vizuri, usikae kulemaa, tumia akili. Asema akili ni ukuta, elimu ni rangi. Ukuta ukiwa mzuri, ukipaka rangi utafanya nini? Utashine. Lakini ukuta ukiwa mbaya, Hata ukiupaka rangi wazidi kufanya nini? Kuiharibu, na ile rangi unatisha. Waweza kumuona msomi leo kisha ukaona vitendo vyake, sasa jamaa msomi tena huyu ansoma, lakini vitendo vyake unavishikia pua, kwa sababu amepata akili lakini haitumii nini? Amepata elimu lakini akili yake haifanyi nini? Kiungo muhimu sana. Akili ni moja katika neema ambazo watu wote wamepewa. Sawa, kuna neema fulani ni common, akili. Neema ya pili, mapigo ya nini? Moyo. Hakuna anayenunua, yapo tu kwa kila mtu. Neema ya tatu, wakati, time. Wewe kuwa mvivu wa kulala masaa 24 hutopunguziwa dakika, atakuwa ni yale yale masaa 24 anaoyatumia mwenye bidii anayefanyia kazi yale masaa 24. Nyote mwatumia masaa 24, dakika 1440. Kila mtu utumie vizuri, utumie vibaya, ni katika neema Allah amezitoa hizo. Hewa ni katika neema ambayo Allah amempa kila mtu. Sasa ni utumizi wako utatumia vipi? Sasa wasema kuna akili ambazo kila leo zinazidi kuboreka na kuna akili za wengine kila leo tahwi zinashuka. Waambia alipokuwa kijana huyu mdogo alikuwa mashallah, lakini bwana ukubwani limeanza kuwa au hujapata kuona hivi? Wasema wallahi, huyu tulikuwa naye shule ilikuwa tumwezi bwana, alikuwa sharp kweli, lakini maskini sasa hii shibhu tahira hafai. Kwa nini? Kwa sababu ile akili hakuilinda. Kwa kutoilinda akili yake ndio ameweza kuiangusha ile akili baada ya kuinyanyua juu. Wanasema inna alqadiyati laysat an namlika aqla, jambo muhimu si kuwa una akili, hapana. La muhimu vipi unaitumia akili yako. Jambo la akili kila mtu amepewa, lakini sasa matumizi. Mwaweza kununua gari model moja ya mwaka mmoja kwa wakati mmoja, lakini baada ya mwaka ya huyu likawa limezeeka, la huyu ikawa mzuri, au si? Kwa nini? Matumizi ya huyu yalikuwa mazuri, akiilinda, anaifanyia service, anafanya hivi. We yako hujali mpaka usikie anuka moshi ndio ujua. Tumeelewana? Moshi ndio ukwambia kuna tatizo, lakini hujui kuitunza ile gari asubuhi. Hakuna gari hizi mbili haziwezi kuwa sawa, hii itakuwa imara kuliko ile nyingine. Akili zikagawanywa vigawanyo vitatu. Kuna aqlun adhim au qulun adhima raqiya, kuna akili ambazo ni kubwa na kuna akili za kati na kati, wastani, na kuna akili ndogo. Akili kubwa ni zile akili ambazo kwanza zinaleta tafakur katika kutafakari ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Akili ambazo zinamleta mtu kuwa karibu na Allah, anachokiona anafikiria kwa nini kimekuwa hiki, hakingekuwa chenyewe, kuna muumba alokifanya. Kwa nini anifanyie hili muumba wangu? Anifanyia hili ili nimwabudu vizuri. Kwa kila anachomiliki, kwa kila anachokiona kinachomwajabisha, anakileta kinakuwa ni sababu jibu lake kujua rabbana ma khalaqta hadha batila, Allah hujaumba bure hivi, kuna malengo ya wewe kutuumbia hivi vitu vyote. Sio aishi katika dunia kila neema anaona kwamba hii ni yangu, la, anatambua kwamba hii ni neema, kuna mun'im, kuna anayeneemesha. Huyu aliyeneemesha lazima nimshukuru. Kila neema alionayo anajiuliza, hii haikuletwa bure, ni mtihani kwangu kuangaliwa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah tabarak wa taala sema tumejalia hivi vilio juu ya ardhi, manyumba, magari, raha zote unazoziona ni pambo la dunia, likuatraki wewe, linakupa mvuto wewe, lakini lengo ni mtihani. Sasa litakuvuta likupeleke kwa Allah au litakuweka mbali na nani? Na Allah. Ndio akwambia wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa basi tumia hayo katika kuitafuta pepo yako, akhira yako. Japo usisahau uko duniani, lazima uishi na dunia, uishi pazuri, ule kizuri, ufanye halali yote mazuri, lakini ujue silo lengo. Alghaya, lengo ni nini? Man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Unailenga akhira. Allah, mali unayatumia sikupeleke motoni, nguvu ulionayo unaitumia isikupeleke motoni, elimu ulionayo unaitumia isikupeleke motoni. Neema yoyote, malengo makuu na unayafanya yale ya duniani yakupe nguvu ya kuweza kuyafanya mengi mazuri ya akhira. Hizi ndizo akili kubwa na zilioendelea. Akili kubwa ni zile ambazo zinatambua mazuri yako wapi. Allah sema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hii Qur'an inakulekeza kwenye njia ambayo ndiyo bora zaidi ya sawa zaidi. Kwa hivyo akili yako wakati wote unaitumia katika hizi aya za Qur'an kuzijua, ili ikupe barabara sahihi ya kuishi. Sio iwe akili inakwambia achana na Qur'an, nenda kwa TikTok utaenjoy zaidi. Achana na Qur'an, ingia kwa Instagram uangalie vituko. Hata hapana, akili bora ni ile inayokulekeza. Umeletewa ujumbe kutoka kwa Mola wako, kitabun mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Umeletewa kitabu hiki kina kazi yake, ili uweze kuzizingatia na kuzitafakari aya zake, na waweze kupata elimu na masomo wale ambao wana akili. Akili yenye kulenga huko, hiyo ndio akili kubwa ambayo iko kwenye tadabbur al-Qur'an.
Akili kubwa ni ile ambayo hata inaposimama kwenye kazi ya Allah, tad'u nnasa bilhikma, anapoona huu ni munkar, anapoiona hii ni taa, ni maarufu, ana mbinu nzuri za kuelekeza watu, analingania watu kwa hikma. Hawaambii wallahi mimi katika washenzi sijawaona kama msikiti huu. Sasa kama ni washenzi, si wa kuanze na ngumi ndio ujue ushenzi wao eh? Hapana, hata akitaka kumlekeza mtu basi anaitumia ile akili mpaka akamlekeza mtu huku ameridhika na anajijuta na anajiuliza kwa nini mimi nimefanya kosa hili, na anakuombea dua mwenzangu kunilekeza. Sio kwanza umzibe masikio alafu ndio umwambie, utakuwa umepoteza mate yako bure. Akili kubwa ni zile ambazo hazisimami katika kumtii Allah. Akimaliza hizi, fa idha farakta fansab wa ila rabbika, akimaliza kheri hii anaunganisha ile. Hakuna wakati ambapo anasema mimi nishatosheka. Akili kubwa ni zile ambazo zinaona mbali, haziangalii hapa. Anachokifanya anakiangalia kule mwisho kitaleta natija gani, sio hapa kwa hapa. Anachokifanya kwa mwenzake anijiuliza, je, ningefanyiwa mimi ningeridhika? Siku moja kuna kijana ameenda mpirani, tazama mpira wa usiku ule, ameikuja saa 7:30 nyumbani, bisha mlango, maskini mkea mwanzo kupata mtoto ndio aanza kulea, tabu za malezi, amemsubiri mpaka amelala usingizi wa kuchelewa, amelala usingizi mzito akachelewa, akabisha mpaka yule aliposhtuka akaja kufungua mlango. Wewe nabisha karibu mara 10, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimelala. Je, ningekuwa mmefukuzwa na majambazi? Wewe ulipokwenda kwa majambazi kujijua? Wewe uliambiwa usiku ukazunguka mpaka saa 7 usiku. Jambazi gani atakufuata wewe na wewe jambazi mkubwa? Kelele kelele, Akampiga kibao yule, amebeba mtoto, piga kibao yule mkewe. Yule mtoto akashtuka akaanza kulia. Akaja akamchukua yule mtoto akaenda naye kando, akaanza kumbembeleza, mama pole, mama papa, nini nini, maneno mengi. Wajua wale watu munkar, utawaona tu maneno mengi eh? Yule binti alipomuona anapombembeleza yule mtoto asilie, akafuta machozi yake, akamjia, akamwambia, wafanyaje? Simuona ameshtuka. Akamwambia, kwa hivyo hujampiga yeye, umenipiga mimi, mbona umbembeleza huyu mtoto wangu? Akamwambia, waonaje? Akaja mtu akampiga kibao, taua jinga, usiniambie maneno hayo bwana eh? Akamwambia, na mimi na babangu haridhiki anione nafanya nini, napigwa kibao. Lau yeye angeniona babangu wanipiga, angekuwa na hasira. Huyo hajapigwa kibao na mbembeleza, kuwa ameshtuka tu asilie, kwa kuwa ni mtoto wako. Mimi nimezaliwa pia. Tuko pamoja jamani? Ni wangapi wenye akili hizi kwamba wanaishi na ndugu zao, wanaishi na wake zao, wanaishi na nani? Pindi akitaka kufanya jambo analiregesha, akafikiria, mimi hili akafanyiwa binti yangu nitakubali? Huu unyonge ninamfanyia huyu dada ya mtu, angefanyiwa dadangu ningekubali? Hizi ndio akili. Tuko pamoja? Hizi ndio akili zenye kufikiria upande wa pili, hazibaki sehemu moja. Lakini akili kama hizi Mara nyingi ndio zinafikia kwenye uongofu, na akili hizi ndio zinaacha athari. Akiwa duniani anakumbuka kuna siku, kuna na akhira, nitaondoka kwenye dunia hii. Leo mimi nipo naonekana, nina athari gani nikiondoka itaonekana kupitia mimi? Kwa sababu hutoishi siku zote. Kuna watu wako duniani hawakumbukwi, wamekufa na watembea, kama alivyosema Imam Shafi, ndio? Na kuna watu wameenda akhira miaka, lakini watu wakikaa wanakumbuka kwa athari walizoacha, legacies. Ameacha athari. Kun rajulan idha atau man ba'dahu yaquluna qad marra wa hadha al-athar. Kinachotakikana kwa mwenye akili ni uwe mtu ukiondoka, watakaokuja waseme kweli hapa kulikuwa na fulani, twakumbuka kuna jema lake hili, kuna wema wake huu, kuna mwingine anajifakhiri, mimi nilifanya hivi, mimi niliugua nikatibiwa na yeye, huyu mimi nilisoma kupitia yeye. Mambo haya ndiyo yatakufanya wewe uwe na akili nzuri, si akili ya kusema hanijui mimi nani. We nani? Innaka mayitun wa innahum, eti hanijui mimi nani? We nani? She? We maiti, we maiti, si chochote, hakuna lingine. Sehemu ya pili ya akili, kuna uqulun mutawassita, kuna akili za katikati, haziko juu sana, lakini pia haziko pabaya sana, ni zile angalau zinafikiria wajibu wake. Tuaddi alfaraidh, yeye atosheka na yale mambo yanayomlazimu, hana nyongeza, lakini yale ya faradhi hayamkosi. Hii haijambo, inafanya kila linalowajibika, swala zake tano kwa wakati, ana familia, anajituma kuiweka familia yake iwe vizuri, ana wazazi anawaangalia. Siku moja, hadithi kwenye Sahih Ibn Majah, Albani rahimahullah amesahihisha, mara rajul, wasema kuna kijana alipita na Mtume amekaa na masahaba zake. Mara rajulun bin nabii wa ashabi, masahaba wakamuona yule kijana aliyowapita ni mtu wa bidii sana wa kazi. Kuna malimawa kwa kubeba viroba na nini, mtu mashallah bidii huko, kijasho cha mtoka, beba mizigo yake. Wakasema lau kana hadha fi sabilillah, bidii alionayo huyu ingekuwa katika jihad fi sabilillah, huyu angetushinda, angeenda mbali. Hii bidii ya kazi alionayo angeitoa katika sabilillah, kwenye jihadi huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in kana sa'yuhu liwalidayhi, ikiwa bidii alionayo ni kwa ajili ya wazazi wake asheikhaini waliozeeka, yuenda mbio kutafuta riziki ili awalishe vizuri, awape makao vizuri, awahudumie. Lengo ni wazazi kuwahudumia vizuri, fahuwa fi sabilillah, huyo yuko kwenye nini? Sabilillah. In kana sa'yuhu liiyali, kama juhudi hii ni kwa ajili ya watoto wake, mkewe na wanawe, wastirike, awaweke vizuri, awaangalie watoto wake vizuri, fahuwa fi sabilillah. Angalia dini hii inavyotupenda jamani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema in kana sa'yuhu li'iffati, mbio hizi, juhudi hii ni kwa ajili ya kulinda heshima yake, hataki aombeombe, ategemee watu, anafanya kazi kutafuta riski yake halali, fahuwa fi sabili. Lakini kisha Mtume akasema kitu, Ikiwa zoezi hili alilonalo, misuli hii iliyomtoka, liyurai nnas, ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Yuwalala akiamka aenda zoezi, piga zoezi masaa 3 huko, piga jimu, sijui uko kwenye boli nini, alafu ukirudi mandazi yuko hapo, fahuwa fi sabili shaitani, huyu yuko kwenye njia nani? Piga kilomita 5 asubuhi, lakini jasho hili linamtoka kwa ajili gani? Watu wamuone ako na body fit, akionekana jamaa amejaza, lakini mkate mpaka anunuliwe na baba na ana miaka 20, fahuwa fi sabili shaitan. Umeelewana vijana? Dini haikwambii swali tu, dini inakwambia mridhishe Allah, swali, aqimu sala, lakini dini inakwambia fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu. Tuko pamoja jamani? Huu ndio Uislamu. Uislamu umekupa akili, kila jambo ambalo litadunisha, litafanya akili yako idharauliwe, Uislamu hautaki. Wataka uwe ni mtu umekuleta ulimwenguni, inni ja'ilun fil ardi khalifa, uwe bwana katika ardhi hii. Sasa wewe uwe ni mtu ukitoka starehe hii unaingia starehe hii, usiku masaa 5 unakesha na simu, asubuhi watu enda kazini, waenda kuswali huswali, watu enda kazini huendi, wewe uko mbali na Uislamu. Hakuna Uislamu huo Mungu ataleta. Mungu asema tafuta, wabtagu, fanya nini? Tafuta. Hizi ndizo akili ambazo ni za katikati, yale mambo ya wajibu yanayomlazimu kwa Allah, ibada za Allah zinazomlazimu anazifanya, majukumu responsibilities alizobeba anazifanya. Ana mke lazima amhudumie, ana wazazi, amechukua jukumu la mtaa, sijui ni mbunge ni nani, lazima atekeleze. Kila ambalo ni wajibu wako umejibebesha, lazima ulifanye. Hiyo ndio akili ambayo twaweza kusema haijambo safi, haina ubora kuliko ile ya kwanza ya kufanya zaidi baada ya faradhi na ya sunna, baada ya zaka na sadaka, lakini hiyo pia angalau itakuwa iko daraja ya pili. Akili ambazo tatruku almuharramat, wakati wote unakimbia ya haramu kwa sababu ya kujua haramu inanitenga na Allah, haramu inaniharibia mahusiano yangu na Allah, haramu inanikataza dua zangu zipokelewe, haramu yani yuko katika hali hiyo. Hiyo ndio akili salama. Muangalie Ibn Umar radhiyallahu anhuma, siku moja wako safarini jangwani huko, wamekaa waandaa chakula, akaja kijana na mbuzi wake wengi, mbuzi, kondoo, wachunga, yaishi huko jangwani akichunga mbuzi wengi. Wakamkaribisha, akamwambia mimi ninafunga. Ibn Umar akamwambia, jangwani jua kali kiasi hiki? Akasema, naikumbuka nafanya hivyo, nafunga kwa sababu nataka ile siku isinikose. Allah ataposema kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Kuna siku watu watapewa vyakula bora na vinywaji bora kwa zile siku waliokuwa wakishindana njaa kwa ajili ya Allah ya saumu. Nataka mimi niingie kwenye siku hiyo. Basi tuuzie mbuzi mmoja.
Akamwambia, mimi ni mtumwa, nimeletwa nafanya kazi, ni mtumishi, sio wa kwangu. Akamwambia, huku ulipo bila shaka mbuzi hukuja nao, wamezaana huku, na alipo huyo mwenyewe ni mbali sana, atajuaje? Akamwambia, lakini muumba wa mwenye mbuzi afanya nini? Anajua. Hizi ndio akili. Kweli mwenye mbuzi hajui, lakini yule aliyemuumba anajua. Kwa hivyo iko siku siri yangu itafichuka, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin. Allahu tabarak wa taala kazitaja akili hizi akisema, faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Ni akili zilio katikati, lakini haziwafikii wale wanaokimbilia khairat, wale waliotangulia katika mambo ya kheri. Akili ya tatu, akili ndogo, tanshaghilu bi akhbari nnas, ni zile akili zinakaa kusikiza habari za watu, wakikaa huzungumza watu au kuangalia stori za watu. Akili lilivyokuwa ndogo leo jamani, unaangalia sinema au movie mnavyoita, sijui musalsal nini, bila shaka unajua unadanganywa pale, au hujui? Nani ambaye hajui kuwa ni urongo ule? Manake mimi sijapata kuona mtu mmoja akaambiwa amejitupa ghorofa ya tatu kwa sababu amemwiga sijui Amita nani na hakuna mtu amejirusha kama Ekta yuko. Mbona mjirushi kama ni kweli zile sinema mnazoangalia? Na hakika ni urongo, ndio unaziangalia alafu nini na wewe wajua urongo. Angalia wazimu shekhi, unajiumiza bure. Kama ni kweli ruka na wewe siku moja tukuone, tuambie bwana yule wamjua movie fulani ameakti vile vile bwana, ghorofa ya saba, tupate habari zako. Sasa akili ndogo ni hizi zinakwenda, unadanganywa na unakubali kudanganywa, unatoa na hela, unatoa na wakati, unachelewa kulala, na unajua unaangalia nini? Urongo. Mtu azatoka mbio hapa baada ya maghrib, mbona shekh kuna darasa ndio nasema, kipindi hiki unipati bwana, mimi habari siwezi kukosa habari, habari za watu, wewe zako za kushinda wenda kusikia. Tumeelewana? Njoo usikie habari zako hizi, Mungu anakuelezea, unakwenda kusikia habari za watu. Huyo ameiba milioni 200, yule asijampata nini, yule amefanya nini, yule sitakusaidia nini? Alafu katika siri ya kwamba kama tulivyosema, nafsi yapenda mabaya, vitu ambavyo haviuzi ni habari. Habari unaletewa bure. Waweza kuwa ukitoka tu jamaa akutapa, naam, unayo habari ya leo? Sina. Ah, leo habari kubwa, hujanunua bure. Sasa ya nini tabu hizo? Habari zipo bure. Tumeelewana? Taletewa tu. Wayatika bil akhbari ma lam tuzawidi. Mmoja asema hivyo, katika mambo utaletewa bure ni habari. Sasa akili zile zenye kufuatilia mambo ya watu, kusikia habari za watu, kuzungumza watu, hizi ndizo akili mbaya, akili ambayo wakati wote yataka mijadala tu na kujadiliana na kupinga na kufanyaje. Yeye raha yake ni lazima akosoe tu. Umesikia mwenyewe kule Kenya, sasikia kigogo hicho, piga radi ya nguvu. Hizi akili ndogo za maradi na maumeme na radi na nini. Tunataka mvua, tutaki radi, si ndio? Alghaith, nataka mvua ndio itatufidisha, sio radi. Sasa akili hizi ni akili ndogo ambazo zimejaa leo katika jamii zetu, watu kukaa kwenye vijiwe, Wanapoteza wakati, wanazungumza yasiyo na faida. Unaweza kusikia vita, ukienda kumbe hakuna vita, watu wazungumza kuhusu mpira tu, lakini kelele, yani nguvu yote hii yatumika, wazungumza kitu kisichokuhusu. Shekhe, hizi ni akili ndogo. Hatari vipi akili inaanguka, inadorora? Akili yako inakuja kudorora na kushirinki ikaisha pale unapokuwa na tabia ya kusema kidogo tu. Ukianza upuzi kidogo, utaendelea mwisho. Umezoea kuingia kwenye TikTok kuangalia stori za kipuzi, nataka kucheka kidogo tu, utacheka dakika 5 siku ya kwanza, siku ya pili utaongeza dakika ngapi? 10. Baada ya mwezi utachukua masaa mangapi? Mawili. Kwa hivyo tahadhari, usiingie kwenye mtego wa kuchezea kupoteza akili yako katika mambo yasiyo na faida. Unapoingia kwenye kuangalia yasiyo na faida au kusema yasiyo na faida, kiasi utakavyoendelea ndio imani yako itafanya nini? Itashuka. Utaingia kwenye ghafla na mara utajisahau. Lakini pia ukiwa na fikra hii ya akili ndogo, ndio utasahau dhikrullah, kumkumbuka Allah. Qur'ani itakuwa kwako haina time ya kusoma, adhkari kwako hazina time ya kusoma, kwa sababu akili ushaizoeza yale ya kipuzi. Na mwisho utakwenda utayaona yale ya maasia ni kitu kidogo, pole pole, na mwisho utasahau na utakuwa unafanya maasia kama jambo la mazoea. Allah tabarak wa taala kailinda akili zetu akasema, wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabili, wacha kufuata hawa ya nafsi. Ukifuata hawa zako utaipoteza njia ya Allah tabaraka wa taala. Nikimalizia, ni mambo gani ambayo yanailaza akili na kuifanya akili isitumike ikafanya kazi yake? Ni mengi, lakini nimeweza kukusanya moja: adamu tahdidi alhadaf fi yaumik au fi hayatik, kuto kuweka malengo katika siku yako, kwamba ukajijua mimi nataka nini, nina lengo gani katika maisha, objectives. Unaishi bila ya malengo, hujui ufanye nini, we kitakachokuja upo. Ukipambana na wapumbavu mpumbavu, ukipambana na wenye bidii una bidii. Yaani wewe huna stand katika maisha wala huna lengo. Wewe akili yako hapo itaanza kudorora, kwa sababu mtu ambaye hana lengo, haweki lengo, barabara yote. Nilisoma kitabu kimoja cha saikolojia, wapiga mfano wa mtu ambaye haweki lengo, kujua anaenda wapi, huyu barabara zote. Asema kuna mtoto mdogo wa miaka 3 au 2 chatembea kwenye fensi ya nyumba yao, kwenye ua la nyumba lile au uzio, akaona mlango uko wazi akatoka. Lakini mtoto mdogo kupiga kona ya pili amesahau kwao, sasa hajui enda wapi. Akaenda akakuta kuna njia mbili, sasa hajui ni ipi ya kwao ya kumregesha kwao. Kwa bahati wasema ni nini za kisaikolojia kukueleza umuhimu wa kuwa na lengo, unaenda wapi. Akamwona sungura, akamwambia sungura, katika hizi njia mbili nifuate ipi? Sungura akamwambia, kwani wewe wenda wapi? Akamwambia mimi naenda tu. Akamwambia basi zote zako, kama hujui unapokwenda zote ni utakaofuata sawa. Sasa jitahidi katika maisha yako, jiwekee malengo.
Usipokuwa na lengo, kila mtu atakubeba, barabara zote zitakuwa zako. Lakini la pili, jifunze tabia ya kutokuwa na mahasira mengi. Hasira ni katika vyombo ambavyo vinafanya akili yako isifanye kazi. Wasema akili ni kama mwezi, jua au mwezi, unamulika vizuri sana, lakini mwezi ule au jua lile likifunikwa na wingu kubwa, ule mwangaza haufanyi nini? Haonekani. Na akili ni hivyo hivyo, ikija hasira ile akili haifanyi, haifunction. Kwa hivyo jitengeneze, usiwe ni jitu la kukasirika haraka haraka, wewe akili yako itarudi chini. La tatu, alamalu bilmaluf wal ada, ni kule kuwa maisha yako unaishi na mazoea. Mwanadamu anaoishi na mazoea kila siku, akili yake inalala, inashuka. Saa nyingine mazoea atakufanya mpumbavu. Wasema kuna mtu alikuwa akiishi, uchumi wake ni ng'ombe, ana ng'ombe wa maziwa, anaishi na mamake, wanakamua maziwa na ndio chakula chao. Siku hiyo ng'ombe mmoja akawata kudiliva mtoto yuwazaa, akamshughulikia yule ng'ombe, akachelewa kulala mpaka alipopata kumtoa mtoto yule ndama. Usiku umeenda sana, lakini ilipofika alfajiri, mama akamwamsha adhani ya kwa sala. Sasa kutoka kwao nyumba iko ndani, unatembea unavuka barabara, msikiti uko upande wa pili. Akaswali, kutoa salamu, hakuleta adhkari, akatoka mbio, usingizi umemjaa. Alipofika barabarani akakuta watu wanataka kumpandisha ng'ombe kwenye pickup. Yeye tabia wale ng'ombe wake wanamsikia sana, akimgusa yule ng'ombe hapa tu anampiga pa, ng'ombe anamfuata anachotaka. Wale jamaa wanang'ang'ana ng'ombe mpaka amelala chini, hataki kupanda kwenye pickup. Akasema hivi viumbe haviruki kwangu, hawa wananitambua sana. Akampiga pap, ng'ombe akainuka, akaingia ndani ya pickup, akamburuta ng'ombe, akamfuata, akaingia, akashuka. Baya ni mwatakulea vitu na hamvijui bwana, kuna elimu zake. Alipokwenda mama yualia, una nini? Asema kuna watu wamekuja kuiba ng'ombe. Asema ninampandisha mwenyewe. Tumeelewa? Nampakia mwenyewe kwenye nini? Kwenye gari, ni wetu, nimemuona kibwa. Kitu gani kilomfanya? Kwa sababu hakufanya kwa kutumia akili, alifuata mazoea kwamba afikiria kila ng'ombe akiguswa usoni anainuka, kumbe ni ng'ombe wake. Yule ng'ombe amejua ni bosi wangu, ndio akamtii ng'ombe huyo. Usiishi na mazoea, akili italala. Tumeelewana? Katika mambo ambayo yanalaza akili ni uvivu, alkhumul walkasal. Kila ukiwa jitu jivivu, akili yako inafanya nini? Inalala. Ndio utakuta katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika adhkari zake, Allahumma a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Mtume kila asubuhi na jioni ajilinda kwa Allah amtenge na uvivu na kuwa mlemavu. Kiasi utakavyokuwa mvivu ndio akili yako inakuwa kulala na akili yako itakuwa haifanyi kazi. La mwisho, almukhaddarat, vileo hivi vitu, masigara. Wengine watashtuka nikitaja sigara, si ndio? Sigara pia, sigara ni ulevi bwana. Mimi nitakuuliza swali kwa heshima kubwa kwa wavutaji sigara, anayevuta sigara miaka 20, 30, 40, nani aliwahi akawasha sigara akaanza bismillah? Wallahi nitampa 10,000 mpaka laki nitampa mimi.
Amewahi katika miaka 20 yake, kila akivuta sigara akianza anza na nini? Bismillah, na akimaliza alhamdulillah at'amani wasaqani. Yuko na yupo jamani? Hayupo. Sasa uambiwe na nani kwamba sigara ni haramu? Kama ilikuwa ni kitu halali mwenyewe, lakini akili haikubali kwamba ni kitu kizuri. Na kama si kitu kizuri, kazi ya Mtume aliyokuja nayo, wayuhillu lahum at-tayyibatu, yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Mtume amekuja kuhalalisha vizuri, kuharamisha vibaya. Kitu ambacho huwezi kukisemea bismillah ni kizuri. Naam, yatafakari haya. Mtoto wako mdogo kamkuta yuwala labda pipi, mara kwambie kushia atakuingia haja, akilekea uwani, kitu cha kwanza utampokonya nini? Pipi. Choni watu hawaingii na nini? Sigara zapigwa choni, hazipigwi jamani eh? Zapigwa huku puu, huku ateremsha mzigo huku. Kuna halali gani kwa sigara jamani? Sasa ulevi wowote unakufanya akili yako ilale, haiwezi kufunction vizuri, na ndio huwezi mwenzako iwala labda apple ukatamani utamwambia mna lengine bwana, yeye atafuna apple lake, lakini hawezi kuambia kula hili, huwezi kula mate yake, au si kweli? Sigara ina tunapasiana tupasiane, sigara inaweza zunguka karibu watu 10, kila mmoja piga mate yake ampa mwingine. Wewe waweza kula makombo ya mwenzako? Hakuna. Akili logic haikubali. Sasa moja katika vitu vyenye kulaza akili ni kutumia hivi vilevi, vitu vyote ambavyo vina madhara katika afya yako, vina madhara kwenye mali yako, vina madhara kwa chochote. Wewe angalia tu akili inavyolala ukitumia kitu kibaya. Umeenda kunywa juisi mahali umenunua, ukaipata ile juisi imeanza kuharibika, ina harufu mbaya, utakunywa? Na hapo utakuwa mkali, mnatuuzia juisi ya kuoza bwana. Mwenye anayeuza atakubembeleza, samahani, sijui nini. Lakini hebu tuambiane kweli, ni mlevi gani alitoka baa kwa ajili pombe inanuka vibaya? Kila ikiwa kali ndo anasema tumeelewana. Hakuna pombe yenye harufu nzuri, hakuna sigara yenye mtu mzuri. Ni nani amemwona mvutaji sigara karibu na yeye akamwambia, sogea bwana, umenunua wapi sigara hii, ina harufu nzuri bwana? Lakini mara nyingi utaambia bosi, kando na sigara zako bwana, hiyo harufu bwana, au si? Kwa hivyo jiepushe kijana, si vitu vya kuvitamani. Una dharura ya kuitumia akili yako, itumie akili yako vizuri na uilinde akili yako na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi